Hello mtazamaji na msikilizaji wa Familia TV, karibu katika mwendelezo wa somo letu zuri linalosema kuwasiliana kwa neema. Leo tupo katika sehemu ya pili ambapo tutaangazia vitu vitatu. Vitu vitatu kabla sijavitaja, turejelee lile somo au story ya Tony pamoja na Mariamu ambapo ni wanafamilia ambao walikuwa wanaishi pamoja. Sasa tuliishia pale ambapo Tony amekwisha jibiwa na amejibiwa kitu kibaya ambacho kinamuumiza. Tony atafanya kitu gani? Sasa katika mwendelezo wa story hiyo, Tony aliamua kunyamaza. Na katika hali hiyo Tony alijaribu kuwasiliana kwa neema. Sasa tuliangalia mke wake ameshamjibu vibaya, na Tony anatakiwa pia arespondi ile hali ili tuone mlengo mkuu wa mawasiliano ya neema yanakuwa vipi. Kabla ya kuendelea mbele, tuchukue maneno kadhaa ya daktari na mwanafilosofi mkubwa wa masuala ya familia, Dr. Stephen Covey. Yeye anasema hivi: katika nyanja ya mawasiliano ya neema kuna mduara au kila mtu anapaswa kuwa na mduara wake wa udhibiti. Watu wengi wamejikita sana katika kuchora mduara wa kudhibiti wengine. Huu ni mduara unaitwa usiokuwa wa udhibiti. Yaani mfano, Tony angebezi kuongea na mke wake na kumwambia, maneno gani hayo unayotaka kuniambia? Kitu gani unataka kufanya hicho? Usirudie tena kufanya hivyo. Au ukome, mimi ni mwanaume, usifanye hivyo. Hapo unalenga kumdhibiti mtu usiyeweza. Na kiuhalisia dokta anasema hivi, hakuna mtu anayeweza kumdhibiti mtoto, hakuna mtu anayeweza kudhibiti mke wake au mume wake. Isipokuwa mduara wa udhibiti anaozungumzia ni kwamba kila mtu anaweza kujidhibiti yeye mwenyewe. Kwa hiyo anasisitiza ya kuwa hivi, katika mduara wa mawasiliano kwa neema, kila mtu awe na uwezo wa kujidhibiti. Ndipo tunakuja na mambo makuu matatu ambayo tunakwenda kujifunza katika siku ya leo. Jambo la kwanza, nyamaza. Jambo la pili, fikiria. Na jambo la tatu, chagua. Sasa katika jambo la kwanza tunaposema nyamaza, tunapotendewa mambo mabaya au tunaposikia maneno mabaya katika muktadha wa maisha, mtu anaweza kukuattack katika maneno ambayo yana uchungu makubwa lakini yanaumiza. Huwa tunapenda kurespond au kujibu. Na wakati huu tunapokwenda kujibu bila kufikiria, mara nyingi sana huwa tunajibu vibaya, kwa sababu tunajibu katika mlengo wa hasira na ili kuweza kulinda zile hisia zetu. Sasa katika nyanja ya mawasiliano kwa neema, unatakiwa kunyamaza. Hilo ni jambo la kwanza. Ukishanyamaza, ili ni jibu sahihi au inakupa muda wa wewe kuendea hatua ya pili. Hatua ya pili, fikiria. Katika lengo la kufikiria, tunaangalia mambo kadhaa. Jambo la kwanza, unafikiria matokeo ya kitu utakachokwenda kukijibu. Jambo la pili, nini lengo la wewe kwenda kufanya hivyo au kujibu hicho? Jambo la tatu, baada ya kufanya hivyo, kitu gani kitaendelea? Hapo ni kufikiria. Kwa hiyo ni mchakato wa kuchakata kile ambacho umekiona au kimetokea baina yako na mwenzi wako. Jambo la tatu, chagua. Sasa katika majibu ya Tony alichagua kunyamaza. Jambo la kwanza, kitu ambacho aliwasiliana kwa neema. Maana yake uchaguzi wake wa kuamua kunyamaza, alidhamiria kuokoa mahusiano, alidhamiria kuchagua amani. Tumrejelee Mungu. Wakati fulani tunapofanya makosa, ili kutupatia neema, huwa anaamua kunyamaza. Si kwa sababu anafurahia tunapotenda dhambi, hapana, ila anatupatia muda wa kurekebishwa. Jibu la Tony kwa mke wake ilikuwa ni message tosha ya kuwa kile kitu hakitakiwi. Maana yake ni kwamba kwa wakati mwingine Mariamu alipaswa kujirekebisha na kuonekana kuwa anaweza akafanya kitu kizuri. Sasa basi, wewe unachagua nini unapokuwa ukiudhiwa? Kwa sababu unaporudisha jambo baya, Linaleta jambo baya pia. Unaporudisha jambo zuri huleta jambo zuri sana. Wewe umechagua nini? Tony alichagua amani. Wewe niandikie hapo katika comments kuwa wewe umechagua kitu gani. Mimi ni Mwalimu Sir Tumbo. Hadi wakati mwingine.